Online TV.
Serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa inachukua hatua mbalimbali pamoja na kutekeleza mipango na mikakati mahususi ya kuhakikisha sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi vimeendelea kuwa muhimili muhimu katika kukuza uchumi wa taifa na kuleta maendeleo kwa wananchi. Jitihada hizi zimewezesha sekta hizo muhimu kuendelea kuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa. Ndugu wananchi, katika mwaka 2023/24 sekta hizo zilichangia asilimia 26.5 kwenye pato letu la taifa, wastani wa asilimia 65.6 ya ajira kwa wananchi, lakini pia imechangia asilimia 65 ya upatikanaji wa malighafi za viwanda na zaidi ya asilimia 100 ya utoshelevu wa chakula hapa nchini katika mikoa yetu yote kilizalishwa ndani ya nchi yetu. Tanzania ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kuiweka kimkakati, na mkakati huu unagusa pia kibiashara. Hatua mojawapo iliyochukuliwa na serikali ni kuhakikisha kwamba tunapata masoko ya mazao yetu yote ambayo tunayalima na pia tunafuga na yale ya uvuvi. Kwa upande wa kilimo, kufikia mwezi wa sita mwaka huu tuliweza kupata masoko kwenye nchi za China, India, Marekani, Pakistani na Brazili, ambako tani milioni 1.574 za mazao ya matunda na jamii ya kunde zenye thamani ya dola za Marekani trilioni 2.3 zimeuzwa katika nchi hizo. Maparachichi, machungwa na ndimu, pilipili hoho, zote hizi sasa hivi tunapata masoko kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo na cabbage pamoja na carrot. Kwa hiyo wananchi, nimeamua kutamka haya polepole ili msikie, muelewe na mjue kwamba serikali yenu inafanya kazi wakati wote chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia kwa hatua hii tuliyoifikia. Kwa upande wa wafugaji, nataka niwaambie kwamba kufikia mwezi wa 4 mwaka huu jumla ya tani 13,747 za nyama zenye thamani ya dola za Marekani milioni 56 tumeshaanza kuzipeleka nje ya nchi. Bahrain, Komoro, Hong Kong, Jordan, Kenya, Kuwait, Oman, Rwanda nako wanaunua, Qatar, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na wenyewe unanunua nyama kutoka hapa, lakini pia Vietnam. Na kwa wale wavuvi, hadi kufikia mwezi wa 4 mwaka huu tumeuza tani 41,271 za mazao ya samaki. Tuna samaki hai wa mapambo, tumeuza jumla samaki wa mapambo 134,572. Lakini pia tumeuza samaki wa kawaida kwenye nchi za Ulaya kama Canada, Marekani, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, China, Zambia, Uganda na Malawi, nao pia wamenunua. Kwa hiyo mifugo, uvuvi, kilimo sasa hivi ndio mkombozi wetu nchini, kwa sababu masoko yapo na fedha tunaanza kuziona za nje zinaingia hapa Tanzania. Mpaka leo hii upande wa kilimo tuna vijana 686 wako kazini, wanaendelea na kilimo cha kibiashara, na tunaendelea kuwapa mashamba, na tuliagiza kila halmashauri itenge maeneo kwa ajili ya vijana wetu. Kwa upande wa mifugo tuna vijana 161 wanaendelea na programu zetu za unenepeshaji ng'ombe, na hakika programu hii imewanufaisha wengi. Lakini pia katika vitalu vya ranchi ya taifa pale Narco iko Kongwa na maeneo mengine, tunaendelea pia kuwapa maeneo vijana ya kufuga ng'ombe wao kwa ajili ya kunenepesha. Sekta ya uvuvi na yenyewe haikuachwa nyuma. Tuna vijana 200 waliohitimu mafunzo na vijana 300 wanaendelea na mafunzo ya namna ya kufuga na uvuvi kwenye maeneo ya maji na kwenye maziwa na mito. Kazi hii itaendelea. Tunaimarisha ugani nchini kote ili Watanzania waweze kupata huduma bora za namna ya kulima, Kufuga na uvuvi. Na tunajifunza pia matibabu ya maeneo haya kwenye mazao na wanyama pia na samaki, uamilishaji wa vifaa ndio kupima afya ya udongo tumevisambaza maeneo yote na vitendea kazi ambavyo vimetolewa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.